Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم آمين. فيقول صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار، اللهم آمين. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه لا مفازة ولا نجاة إلا بتقواه تبارك وتعالى. Ndugu katika imani, enyi wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Kwanza kabisa napenda kuanza na usia ambao naupeleka kwenu, lakini pia nami mwenye siwezi kujisahau katika usia huo, usia ambao si mwingine bali ni kumcha yeye Allah tabaraka wa taala, kwani hakuna ufaulu wowote hapa katika ulimwengu bali kule tutapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni mtu tu atakapoamua kuwa anamcha Allah tabaraka wa taala. Yeyote atakayeachana na ucha Mungu, atakayejiweka mbali na ucha Mungu, basi asitarajie kabisa kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi, nachukua fursa hii kuwahusieni ndugu zangu katika imani pamoja na nafsi yangu, tukaze buti, tujitahidi, tufanye tufanyavyo ili tuweze kupata ucha Mungu, tuweze kupata ufaulu uliokuwa sahihi. Ndugu zangu, fanahnu al-yawma fi yawmi al-jum'a. Kwa hakika kabisa leo hii tupo katika siku ya Ijumaa, Siku ambayo ni tukufu, siku ambayo ni muhimu kwa Waislamu, na ilikuwa ni katika sunna kabisa, katika mwongozo ni watu kuwahi mapema ili kuweza kupata fadhila za siku hii ya Ijumaa. Lakini baada ya kuwa tumewahi na tumefika kwa ajili ya kuidiriki swala hii ya Ijumaa, hapa mbele yenu nipo, sijasimama hapa kwa lengo lingine lolote isipokuwa kwa ajili ya kuwakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu. Ama leo hii nitawajieni na mada isemayo in tarakna fanahnu minal khasirin, kama tutaacha tu basi tutakuwa katika wenye hasara. Kama tutaacha tu basi tutakuwa katika wenye hasara. Fama dhaka, ni kipi hiko ambacho tukiacha tu kitu hiko basi tunaingia katika wenye hasara? Fataala umaya fi hadhihi alkhutba, basi nawaomba tuwe pamoja katika hutuba hii ili tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho tukiacha tu tunaingia katika wenye kupata hasara. Ndugu zangu katika imani, nawaomba tuwe makini, tuwe sambamba kuanzia mwanzo wa hutuba hii mpaka pale itakapoishia, ili tuweze kuondoka na faida kama si moja basi mbili au hata tatu na nyinginezo. Kwa hakika kama tukiacha tu basi tutaingia katika wenye hasara. Nayo si jambo lingine wala si jambo lolote, si kwamba tukiacha labda kuvaa vizuri au tukiacha kutafuta mali sana au tukiacha kufanya mambo kadha wa kadha wa kadha, la, bal huwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, bali ni tukiacha tu kuamrishana mema na kukatazana mabaya, basi hapo tutakuwa tumeingia katika wenye hasara. Fakaifa, ni vipi? Kwa nini tuseme kwamba tukiachana na kuamrisha mema na kukatazana mabaya basi tutaingia katika waliokuwa na hasara? Kwa nini iwe hivyo? Fastami'u qawla Allahi tabaraka wa taala, hebu sikizeni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema. Na kabla sijaanza na hii kauli ya Allah, bali nitoe tu mfano mfupi ya kwamba leo hii inawezekana akawa bosi fulani amewaajiri wafanyakazi wake. Pengine kuna wafanyakazi fulani aliwaajiri kwa muda, baadaye akashindwana nao akawaondosha. Alafu ukaja wewe, au pengine wewe ndio wa kwanza kuajiriwa, lakini bosi huyu akawa yeye anakusifia sana, anasema bwana, mfanyakazi wangu huyu mashallah kabisa, yani mashallah nampenda sana, kwa kiasi ambacho kampelekea bosi huyo mpaka ikawa vitu vyake vya thamani anatoa na kukupa wewe kutokana na mapenzi yake kwako wewe. Lakini kwa sifa yake anasema bwana, kijana wangu huyu ni mpole, ni mwaminifu, mwadilifu, hana mambo ambayo sio sahihi, mambo yake yote yapo vizuri, kwa nampenda sana kijana wangu huyu. Hizi ni sifa bosi wako anakupa kwa sababu ya hizi tabia ulizokuwa nazo, na anakupenda, anakupa vitu vyake kutokana na mapenzi na vile vitu unavyomfanyia wewe. Lakini tu pale ambapo utakapokuja kubadilisha mfumo na ukaachana na zile tabia zako nzuri ulizokuwa nazo, naamini kabisa moja kwa moja bosi huyu ataanza kukuchukia na atakutoa katika orodha ya wale anaowapenda, bali pengine huenda akakufukuza kazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeacha zile sifa ambazo alikuwa anakupenda nazo. Alikupenda kwa sababu ulikuwa mwadilifu, ulikuwa mwaminifu, ulikuwa ni mtu ambaye unamsikiliza na kumuelewa, huna kibri. Kwa hiyo baadaye ukaja ukabadilisha mfumo, ukaamua sasa, ukawa sasa wewe ni kibri, ukawa ni jeuri, ukawa uelewi, ukawa si mwadilifu tena. Bosi moja kwa moja anakuja anaanza kupunguza mapenzi yake, mwishoni pengine mpaka akaja akufukuza kabisa. Tayari hapo unakuwa umeingia katika hasara. Huu ni katika upande wa bosi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akiusifu umma huu, ummati Muhammadi, akisema kuntum khaira ummatin, hakika nyinyi mmekuwa umma bora. Allah anatoa sifa moja kwa moja, yani hakuna kitu kikubwa kama mtu akakusifia moja kwa moja, au mimi nakupenda sana kutokana na kitu chako fulani. Sasa Allah anatangaza moja kwa moja ndani ya Qur'ani, anasema kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa umma bora sana, ukhrijat linnas. Kwa nini? Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu tu nyinyi mna mfumo ambao wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa nyinyi ni umma bora. Allah ametusifia na hilo. Kwa hiyo sababu ya Allah kutusifia kwamba sisi ni watu ni katika umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya.
Sasa kinyume chake, tukiamua kuachana na huu au na hili jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, je, tutabaki katika kupendwa na Allah? Allah ataendelea kutusifia kwamba sisi katika umma bora? Jawabu linakuja kama yule aliyofukuzwa kwa bosi wake, kwa sababu mwanzo alikuwa na tabia nzuri, alipendwa, baadaye akafukuzwa baada ya kubadilisha mfumo wa tabia nzuri akawa na tabia mbaya. Basi na sisi kama tutatoka katika kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya, naamini moja kwa moja tutatoka, tutaenda katika kando nyingine na tutaingia katika wenye hasara. Ndio maana tukasema kama tutaachana na kuamrisha mambo mema na kukataza mambo yaliyokuwa mabaya, basi fanahnu minal khasirin, sisi tutakuwa ni katika wenye hasara. Nadhani kwa aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetusifia sisi ili kuwa katika umma bora, kwa hakika hii ni sifa bora kabisa kwetu sisi, inatakiwa tuitunze, na kama tutaiacha sifa hiyo, basi ndio tutaingia katika hasara. Ndugu zangu katika imani, tutaingia katika hasara kivipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika Qur'ani akasema, akitutahadharisha kuhusiana na huu utukufu aliotutukuza nao na hii sifa aliyotusifia nayo ya kwamba sisi tumekuwa umma bora. Sasa akasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, kaeni na mchukue tahadhari na muogope kabisa isije ikawakuteni matatizo ambayo yakija matatizo hayo hayatowagusa wale waliopotea tu basi, hayatowakuta wale waliofanya mabaya tu basi, bali itawakusanya wote. Kwa hiyo liogopeni sana hilo, na ndio lengo la mimi kusimama hapa na kuwaleteni mada hii ya kwamba kama tutaachana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya, basi moja kwa moja tutaingia katika hasara, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ogopeni matatizo ambayo yatakapokuja hayatochagua kwamba huyu hapa alikuwa ni mwema, huyu alikuwa ni muovu, bali itakuja kuwakusanya wote. Kwa nini? Na maana Allah ni dhalim, Allah anatudhulumu. Na kule ameshasema wala taziru waziratun wizra ukhra, na hatobeba mbebaji mzigo mwenziwe. Sasa kwa nini Allah atuambie kwamba tuogope matatizo ambayo yakija yatatukuta wote? Kwa nini Allah atuambie hivi? Falnalam, tutambue kwamba inna Allah, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yu'adhibu al-amma, Allah hawezi kuadhibu watu wote bidhambi al-khassa, kwa sababu tu eti ya madhambi ya watu fulani tu. Allah hana historia hiyo. Allah adhibu watu wote kwa sababu kikundi fulani kimefanya makosa basi akaadhibu watu wote? Hapana. Lakini inatakiwa upashike hapo, lakini idha umila almunkaru jiharan, utakapofanywa au litakapotendwa jambo ovu kwa wazi kabisa, yani ovu linafanyika wazi kabisa, kila mtu analishuhudia, kila mtu analiona kabisa kwamba hili ni ovu linalofanyika. Lakini sasa watu wakabaki tu wanaliangalia, pengine na kulisimulia tu basi, hawana lolote la kufanya. Sasa hapo istahaqu al-uqubata min Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa itakuwa wamejihalalishia wao wenyewe kupata adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah hawezi kutuadhibu wote kwa sababu ya madhambi ya watu fulani, bali endapo madhambi hayo yanafanyika alafu na sisi tukawa tumebaki tu, hatuna kukatazana mabaya, hatuamrishani mema, hapo tutaingia katika kuangamia watu wote. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Allah anatahadharisha kwamba tuogope sana haya matatizo yatakapokuja yatatupata watu wote. Kwa sababu gani? Tukiacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndio maana tunasema kama tutaachana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya, basi tutaingia katika hasara ya moja kwa moja. Ndugu zangu, kwa hakika kabisa kuna mifano mingi kabisa au kuna hadithi mbalimbali Mtume wa salama amezungumza kuhusiana na jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Bali hadithi hizo zinajulisha kabisa ya kwamba kama kweli watu wataachana na jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, basi madhara makubwa yatatupata. Bali ndio tunayoshuhudia leo hii, matatizo mbalimbali yanayoenea. Bali leo hii kumekuwa na malalamiko mengi sana kutokana na mmomonyoko wa maadili. Kila siku kunasikia mara huyu kamuua huyu, huyu kamuua huyu, huyu kamfanya huyu huyu hivi.
Huyu kamfanya huyu hivi, watoto sio wameharibika, makundi mbalimbali yasiyofaa yamekuwa mengi, mara watu wanafanya hivi. Haya yote ni kwa sababu tu tumeachana na kuamrisha mema na kukatazana mabaya, na ndio hizo ndio tutaingia katika hasara kubwa, na ndio haya majanga yanayotukuta siku zote. Ndugu zangu, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min qaumin, haiwi kwa watu wowote wale, au hakuna kwa watu wowote wale, au kwa jamii yoyote ile, yumalu fihim bil maasi, kukawa kunafanyika maasia mbalimbali katika watu hao au katika jamii hiyo, thumma yaqdiruna ala an yughayyiru, kisha wakawa wanaweza kabisa kuondosha mabaya hayo. Yani kwa mfano katika mji wetu huu wa Maramba, labda kuna mabaya fulani yanafanyika, alafu tukawa tuna uwezo kabisa wa kuyaondosha mabaya hayo, lakini thumma la yughayyiru, kisha wakawa hawayabadilishi, hawayaondoshi mabaya hayo, wakawa wanayaangalia tu. Anasema illa yushiku an yaumahumullah an yaumahumul adhabu min Allah, bali inaogopewa kabisa ya kwamba wakakutwa na adhabu kubwa kabisa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo adhabu hiyo itakuja kuwakusanya watu wote. Kwa hadithi hii na kwa aya zilizotangulia inatuonyesha kabisa ya kwamba kumbe matatizo yanayotupata sasa hivi yalikuwa mengi sana, majanga mbalimbali, magonjwa yasiyoisha, bali kila siku yanachimbuka mapya, bali kila siku ndo matatizo yanazidi. Kumbe ni kwa sababu tumeachana na hili jambo la kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Kwa sababu leo madhambi mangapi au mabaya mangapi yanafanyika ndani ya mji na watu hawapo tayari kuyaondosha hayo, bali tu anayesimamia kuliondosha baya hilo anaonekana huyu sasa anataka kuvunja haki za kibinadamu. Anayesimamia kutaka kuliondosha hilo baya anaonekana huyu anataka kuleta udini. Anayesimamia kutaka kuliondosha baya hilo anaonekana huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana. Ndio maana tukajikuta sasa tumeingia katika hali ambayo watu wanakaa na kujiuliza, hali hii imekuwaje? Mbona kila siku hali inakuwa ni ngumu? Bali sasa watu wakapelekea katika lawama kwa laumu watu. Imekuwa ni watu wakikaa kuwalaumu watu tu basi, kulaumiana wenyewe kwa wenyewe bila ya kujua kumbe tatizo ni la kwetu wote, kwa sababu tumeachana na jambo ambalo sisi ndio tutasababisha tuwe salama katika njia iliyokuwa sahihi. Inatusababisha tuwe salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mabaya yanayotukuta. Leo hii tumekuwa tukipiga kelele tu kwa kulaumu viongozi kila siku. Unakuta ni Muislamu kabisa, yeye ndo anaongoza kufanya mabaya, alafu akikaa analaumu tu viongozi, kumbe yeye mwenyewe ndo mwenye tatizo, yeye mwenyewe ndiye aliyesababisha huu ukame uje. Watu mpaka wanafikia kukufuru, wanakwambia kiongozi fulani bwana huyu hana baraka kabisa kwa Allah, huyu amekuja yani hana baraka kabisa, angalia mpaka mvua zinyeshe. Kiongozi hana baraka, au wewe ndio uliosababisha hayo? Wewe sio unaona ubaya kila siku unafanyika? Sio wewe ndio unaosimama vikali kabisa kumzuia yule anayeamrisha mema na anayokataza mabaya? Sio wewe unaotoa maneno ya kashfa, maneno mabaya kwa yule ambaye anakataza mabaya? Ndipo mmoja wa wasemaji akasema kuambia hawa ambao wanalalamika na viongozi hali ya kuwa kumbe wao ndio waliosababisha hii hali, akasema lau ghayyartumul hakima alfa marra, kama mtaamua kubadilisha viongozi hata mara 1000, kiongozi huyu kaja huyu mbaya toa, huyu kaja huyu mbaya toa, huyu mbaya kaja huyu toa. Anasema lan tastaqima halukum, haitokaa sawa hali yenu hata mbadilishe kiongozi mara 1000, maadamu hali yenu haitokaa sawa. Hata tughayiru min anfusikum, mpaka mwaondoshe alikuwa katika nafsi zenu. Kama hamtobadilika, basi Allah ataendelea kuwapeni viongozi atakuja kuwadhulumu, ataendelea kuwapeni viongozi watakao kuja kuwapa shida na matatizo mbalimbali, ataendelea kuwapeni viongozi hao hao ambao mnawalalamika kila siku. Kila mwaka utafika, mtachagua, mtabadilisha, huyu sio tumweke huyu, akija sasa bora ya yule, akija huyu sio bora ya yule, akija huyu sio bora ya yule, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake alishaelezea kabisa kule, akasema watu hawatofanya mabaya, hawatopunguza vipimo, hawatokithirisha uchafu wa uzinzi mitaani, hawatofanya mambo mbalimbali, hawatozuia kutoa zaka isipokuwa watazuiliwa mvua, lakini pia watapewa kiongozi jeuri. Kwa hiyo haya kumbe yote tumeyafanya wenyewe. Sasa kwa kuwa watu tumeachana kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ndio haya yanayotukuta. Ndio maana tukasema kama tutaachana hili jambo, tutaendelea kubaki hivi hivi kulikuta kuamrishana mema na kukatazana mabaya, au wale wanaosimamia kuamrishana mema na kukatazana mabaya tukaendelea kuwapa vipingamizi, tukaendelea kuwaona kwamba hawa ndio wanaovunjisha haki za kibinadamu, basi tutaendelea kubaki na hali ya ukame huu, tutaendelea kuwa na watoto wasiokuwa na maadili, tutaendelea kubaki na watoto wanaozaliwa nje ya ndoa, tutaendelea kubaki na wizi mitaani, tutaendelea kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Aqulu ma tasmaun, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi alkarim alwahhab, ghafiri dhanb wa qabili tawb, shadidul iqab. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi maratan thaniya. Ndugu zangu, nahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili. Fa innahu la mafazata illa bitaqwahu, kwani kwa hakika hakuna kufaulu isipokuwa kwa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutoka katika mada yetu, katika hotuba yetu ile ile ya mwanzo ambayo inasema kama tutaachana tu na jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, basi tutaingia katika hasara. Na Waislamu, si kwamba kuhesabika kuacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni kwamba ukawa wewe tu uamrishe mema na kukatazana mabaya peke yako, umekaa tu kwamba uamrishe, bali hata kuweka vipingamizi ni moja ya sababu ya wewe ukahesabika kwamba umeacha kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo Waislamu, kama tunahitajia kuingia katika hasara hizi, hasara zinazotupata, haya mabaya yanayotukuta, kama tunahitajia tubaki nayo haya na tuendelee kuzama katika matatizo hayo, basi tuendelee kuachana na jambo la kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Leo hii ukitaka kujua kwamba kweli watu hawaamrishani mema na kukatazana mabaya, angalia tu katika jamii ilivyo. Anza na familia tu. Usishangae kwa kuta wewe ambaye ni mwanaume pengine msimamizi wa familia ndio unaongoza kuja masjidi, kuja msikitini, ndio unaongoza kufanya mambo mbalimbali ya dini, lakini wala hauna habari na familia yako. Yaani achana na wale ambao wanafanya juhudi isipokuwa nyumbani kumeshindikana. Yaani juhudi anazifanya ipasavyo, si ile juhudi ya kwamba nimeshindwa bwana, ni juhudi ndogo ndogo. Yaani kwamba amefanya haswa, lakini sasa ikawa fikia kwamba kweli mpaka Allah mwenyewe anajua kweli mja wangu hapa huyu kajitahidi. Achana na hawa, tunazungumzia wale ambao sasa yani yeye hana habari, bali pengine amekumbusha siku moja tu alivyokaziwa akaona basi akapata pointi hapo hapo, nyumbani kwangu mimi wanisikilizi bwana. Sasa tatizo linaanzia hapo, na tujue kwamba jamii inaanzia na familia yako. Kwa kuharibu wewe familia yako pale nyumbani, tayari umeanza kuharibu jamii nzima ya Maramba. Yaani huu ndivyo ulivyo mlolongo, kwa sababu wewe utakuwa na mkeo na mwanao mmoja kwa mfano. Mkeo na mwanao pale hana mwelekeo wala ukumbuki kumkumbusha mema. Yule atakuwa na rafiki, mke atakuwa na rafiki, yule mtoto atakuwa na rafiki, naye ataambukiza rafiki yake. Na siku zote mara nyingi wale wema huwa wanaambukizwa na wale waovu. Kwa hiyo yule ataenda kumwambukiza mwenzake, ndio inaanza hivyo sasa. Hiyo ni familia yako wewe moja tu. Sasa hebu angalia familia ngapi leo hizi zimeharibika katika majumba. Ndipo hatimaye sasa unakuta kikundi kizima kimejijenga cha mabaya tu iko. Bali watu wamebaki kuyaangalia tu. Wazazi nyumbani wameshindwa kusimamia familia zao. Nasi pia huku nani katika jamii tunashindwa pia kuyazuia haya. Mara ngapi leo hii tunaona waasi, tunaona watu ambao hawana mwelekeo, lakini tunawaangalia tu. Bali pengine na kumwagia sifa tu, kuna vijana hawa hatari sana hao. Bali pengine ndio wewe unaongezea nguvu kabisa. Leo mara ngapi vijana wangapi hawaoi na wanafanya mambo yao nje ya sheria, Na mama pengine ndio yupo tayari kabisa kumtetea mtoto huyu. Baada ya kumkemea kwa alilolifanya, mama anasimamia kabisa, anasema bwana, nileteni mjukuu wangu, damu ni nzito, nileteni mjukuu wangu. Mara ngapi? Au pengine wewe baba ndio ukafurahi ukasema mwanangu kidume bwana, ni simba, tayari uko ishawika mtaani. Baada ya kukemea katika jambo hili, bali ndio ukaridhia kabisa. Sasa kwa hali hii, kwa namna hivi tunavyokwenda, kwa hakika hasara ipo mbele yetu. Achana hii hasara tuliokuwa nayo, achana haya majanga yaliyotukuta, bali tutarajie majanga zaidi na zaidi na zaidi endapo hatutobadilika. Cha kufanya kuanzia hivi sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkaran, yoyote atakayeona katika nyinyi ovu linafanyika, falyughayyiruhu biyadihi, aliondoe kwa mkono wake. Hiyo ndiyo ambayo hatua ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, usilione ovu ukabaki kuliangalia, ukabaki kulifurahia, ukabaki tu kuona hii ni baya tu, mimi hainihusu. Mtume anakuambia falyughayyiruhu biyadihi, basi huyo atakayeliona baya hilo afanye hatua ya haraka sana ya kuliondosha baya hilo kwa kutumia mkono wake kama ataweza. Fa illam yastati, kama hataweza, fabilisanihi, basi atumie mdomo wake kuzungumza, bwana, jambo mnalolifanya sio hilo. Umeona watu wanafanya uchafu, ondoka mkono wako kama naweza kwa kukiondosha kile kitu. Kwa mfano ni kitu ambacho labda hakifai, unaweza ukiondosha kwa mkono wako, tumia. Imeshindikana, basi tumia kwa ulimi wako. Ambapo kwa mkono pia tuangalie maslahi na kwa utaratibu ulivyo. Na hii wanazungumzia mara nyingi ilikuwa ni kwa kiongozi. Mara nyingi wana baadhi ya wanazuoni wanasema kwa mara nyingi hii ya kutumia kwa mkono mara nyingi inakuwa kwa kiongozi ambaye anakuwa na power. Yaani anakuwa ni kiongozi ambaye ana nguvu, anafanya lolote, basi inawezekana. Kwa hiyo kama pia viongozi wetu wangekuwa pia wanasimamia vizuri kuyaondosha yale mabaya kwa mikono, basi wallahi hiyo hali ingebadilika. Kwa mfano kama viongozi fulani hivi, kipindi cha kati hapo kulikuwa na watu wale wanaume wanaofanya mambo wanaume kwa wanaume, kitendo cha kaumu Lut. Kuna baadhi ya viongozi walisimamia, wakaanza kulisimamia hilo kwa kuwakamata wale wanaojifanya hivyo wanaume. Mambo kidogo yalianza kukaa sawa. Isipokuwa sasa ndipo pale ikaja, jamani, ni udhalilifu huu, ni uvunjaji wa haki za kibinadamu. Alafu huyo aliyelalamika kwamba ni uvunjaji wa haki za kibinadamu ndio analalamika leo hii hali ngumu. Sio wewe ndio ulosababisha hii hali iwe ni ngumu. Huyu ndio anasema kuna mporomoko wa maadili. Wewe sio ndio ulosababisha mporomoko wa maadili. Wewe si ndio unatetea ndoa za jinsia moja? Si ndio wewe unatetea mabaya na mabaya na mabaya? Bali wewe pengine dukani kwako ndio unauza vitendea kazi vya uzinzi. Sasa ndugu zangu, umeshindwa kwa mkono, tumia ulimi. Zungumza ndani ya familia yako, bwana, hili jambo sitaki kuliona. Sema, sema, zungumza. Umeshindwa hivyo basi, kama umeshindwa vyote kuvifanya, huna uwezo navyo, basi fa biqalbihi, habaki tu moyoni mwake. Lakini Mtume anasema wadhalika adhafu imani, lakini kufanya hivyo ni imani dhaifu sana. Yaani ni katika dhaifu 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 dhaifu. Yaani lakini sasa ubaya zaidi uliopo, kuna mtu yeye kuondoa kwa mkono nafasi hiyo hana, kuondoa kwa ulimi ameshindwa, hata moyoni pia hachukii. Yeye ndo anaridhia kabisa. Ndo hawa ambao wanaletewa watoto nje ya ndoa alafu wanafurahia. Ndo hawa ambao wanalilia watoto wa wajukuu zao kwamba leteni wajukuu, leteni mjukuu wangu. Ndio hawa ambao sasa hawana kabisa. Sasa wewe ambaye umeshindwa kuondoa bali ukaridhia yale yanayofanyika, msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Waislamu, kwa hakika ni jambo hatari sana. Mtume anasema idha umila alkhati'a, pindi itakapofanyika kosa, fil ardhi, katika sehemu yoyote hii ya ardhi inayofanyika kosa, kana man shahidaha fakarihaha kaman ghaba anha, basi anahesabika yule ambaye aliyekuwepo katika eneo la tukio lakini akalichukia lile tendo lililofanyika, anahesabika na kwamba yeye hayupo katika eneo hilo. Wa man ghaba anha faradhiaha, na yule ambaye hayupo katika eneo la tukio linapofanyika lakini yeye alipopata taarifa akaridhia huko alipo, kana kama shahidaha, anaingia katika kanuni au anaingia katika mlongo kana kwamba na yeye alikuwepo katika lile eneo. Yaani hivi, kwa mfano sisi hapa watu wa Maramba hii, mabaya yanafanyika ndani ya Maramba. Kwa mfano kuna matamasha mfano labda ya miziki fulani yanafanyika, kuna mabaya fulani yanafanyika hapa, labda Watu labda wanafanya vitu mbalimbali vichafu, afu wewe ndio upo maeneo haya, lakini kwa kusikia tu ukasema Allah awaepusha watu. Ni jambo baya sana linofanyika hivi. Yaani ukachukia ndani ya moyo ukasema hili jambo ni hatari sana, kwa nini wafanye hivyo? Lakini huna uwezo wa kuliondosha, ila umechukia ndani ya moyo. Basi Mtume anasema wewe unahesabika kana kwamba wewe haupo katika hilo tukio, yaani huna mzigo ndani ya nafsi yako. Lakini sasa mwingine yeye labda yupo nje ya Maramba, akamba bwana yeye nyumbani huku sasa hivi huku bwana kuna ligi na watu bwana hivi sasa wameenda kwa mganga pale, wamefanikiwa, wameshinda jana kwa ule mganga ni hatari sana. Mashallah mashallah, mechi ijayo pia msikose kwenda. Yaani akafurahia akaridhia ile jambo aloambiwa. Bwana huku kuna tamasha fulani lipo la mziki, kwa hiyo watu wamefanya bwana, imenoga sana. Akasema mashallah bwana, kheri sana bwana eh. Yaani karidhia hilo, basi anahesabika kana kwamba naye alikuwepo katika ile tukio. Ni hatari hiyo. Ni hatari kwamba wewe umeshindwa kuliondoa. Umeshindwa kuliondoa kwa mkono, kwa ulimi, kwa hata kuchukia ushindwe pia. Waislamu, kwa hakika ndiyo hali hii tunayoiona hivi sasa. Kwa hakika tumeshaingia katika hasara, tumeshaingia katika kuangamia, tumeshaingia katika matatizo mbalimbali kwa kuachana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Waislamu, usia wangu kwenu pamoja nami pia ninayezungumza, tushikamane, tushikane kuanzia sasa. Waislamu tuna kawaida ya kwamba unaposikiza ile hutuba pale basi unajawa na upepo mkubwa sana, unasema kuanzia sasa nitaamrisha. Ukishatoka nje pale basi sasa umeliacha moja kwa moja. Sasa usiwe hivyo. Kuanzia sasa weka nia ya kwamba kuanzia sasa mimi nitashikamana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini tu uchunge mazungumzo utakayozungumza. Chunga lafzi, chunga maneno yako, chunga usulubu, yani namna ya ulinganiaji wako, namna ya ukumbushaji wako. Kwa hiyo kuanzia sasa Uislamu, mwenye familia yake ajitahidi ndani ya familia yake, lakini pia hata humu tunapozunguka tujitahidi kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Bali kama limekushinda basi usiweke vipingamizi kwa yule anayolifanya. Leo hii imekuwa na changamoto kubwa sana Waislamu, na kama changamoto hii itaendelea kwa wale wanaoamrisha mema na kukataza mabaya, basi hali itazidi kuwa ngumu, itazidi kuwa mbaya, itazidi kuwa mbaya. Allah atuepushe na hali hiyo. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.